Yes, bila shaka mtazamaji na msikilizaji wa Bongo Bright TV unatupata barabara, unatupata sawia kabisa, na sisi tunasogea karibu yako kwa kukujuza habari fulani ambayo inazidi kushika kasi. Bwana, kumbuka timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inayonolewa na mwalimu Adel Amrouche ipo kwenye kambi ya maandalizi ya mashindano ya AFCON yanayotaraji kuanza Januari hii 13, 2024 kule Abidjan nchini Ivory Coast. Sasa kuelekea katika maandalizi ya mechi hiyo bwana, timu ya taifa ya Tanzania leo inataraji kushuka dimbani katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki, na mchezo huo bwana utakuwa dhidi ya wenyeji timu ya taifa ya Misri. Umeona eh? Watacheza timu ya taifa ya Tanzania, timu ya taifa ya Misri. Na nikujuze tu kwamba msikilizaji, popote unapotufuatilia, ni kwamba tangu timu hizi waikutana katika michezo karibia minne, Taifa Stars haijawahi kushinda mchezo wowote dhidi ya timu ya taifa ya Misri almaarufu The Pharaohs. Na pia timu ya taifa ya Misri bwana, wao ndio mabingwa mara nyingi kwenye mashindano ya AFCON wakiwa wamechukua mataji hayo takriban mara saba timu ya taifa ya Misri, na ndio timu ya kwanza kuweza kuchukua taji hilo mwaka 1957. Sasa Adel Amrouche bwana alipaswa kuwa na wachezaji 27 watakaokwea pipa kuelekea Abidjan nchini Ivory Coast, na kuelekea mchezo wa leo asubuhi ya leo bwana, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania ameweza kuacha wachezaji wanne ili waweze kubaki wachezaji 27 baada ya kuwepo wachezaji 31. Na nyota hao walioachwa bwana ni goalkeeper Metacha Boniface Mnata, goalkeeper wa Young Africans, lakini pia yupo Helfin Hamduni, huyu ni nyota ambaye anakipiga huko Oman Muscat, lakini pia yupo Abdul Seleman Sopu, nyota wa Azam FC, lakini bila kumsahau bwana mdogo kiungo machachari Ladaki Juma Chasambi anayekipiga na Watamtam Mtibwa Sugar kunako Manungu mkoani Morogoro. Hao ni nyota ambao wameachwa kwenye kikosi cha mwalimu Adel Amrouche raia wa Algeria. Taifa Stars wanashuka dimbani leo kuwavaa timu ya taifa ya Misri katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki, na baada ya hapo timu zote mbili, yani Taifa Stars na Misri, zote zitakwea pipa kuelekea nchini Abidjan, Ivory Coast kwa ajili ya mashindano ya AFCON. Kumbuka timu yetu ya taifa ya Tanzania bwana, Taifa Stars, wao wapo kundi ambalo ni gumu kweli kweli, ni kundi ambalo si uongo, si jepesi, lakini kwa sababu maandalizi ya kutosha yamefanyika, pengine wanaweza wakafanya kwa ubora wake. Taifa Stars ipo kundi moja pamoja na timu ya taifa ya Morocco, Simba kutoka milima ya Atlas hao, lakini pia bila kusahau wapo na timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo, mabingwa mwaka 2012 baada ya kuwafunga Ivory Coast. Lakini pia wapo na timu ya taifa ya Congo DRC, mabingwa mara mbili wa AFCON. Umeona? Na katika kundi hilo bwana, Taifa Stars ndo timu pekee ambayo haina taji la AFCON. Morocco wana taji moja, Zambia wana taji moja na Congo DR wana mataji mawili. Lakini kingine ambacho kinajaribu kufanya mashindano haya kuwa ya mvuto kwa sasa ni aina ya kikosi ambacho pia mwalimu Adel Amrouche amekita. Kumbuka kikosi kina nyota kadhaa ambao wanakipiga nje ya Tanzania, akiwemo Mbwana Ali Samatta Popa. Yupo pia nyota Novatus Dismas Miroshi anayekipiga na Shakhtar Donetsk ambayo inacheza UEFA Champions League, lakini wapo nyota wengine wengi mno ambao kiukweli wanatia hamasa kweli kweli katika timu yetu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu tunaamini zaidi kwamba mashindano haya yanajengwa na wachezaji wenye uzoefu mkubwa kabisa. Bila kumsahau Simon Happygod Msuva, si mchezaji haba, amezunguka mno, lakini yupo akina Said Hamisi, Adolf Bidikeko, Miano Danilo, Mark John, lakini pia na nyota wengine akina Haji Mnoga, Morris Abraham, Charles M'Mombwa, Kwesi Kawawa na nyota wengine kadha wa kadha. Hawa ni nyota ambao wanacheza nje ya Tanzania lakini na nje ya Afrika isipokuwa Simon Happygod Msuva. Lakini nyota ambao wanacheza ndani ya Afrika ni akina Abdi Hassan Banda kutoka Chippa United ya Afrika Kusini na nyota wengine kadha wa kadha. Timu ya taifa ya Tanzania itashusha karata yake ya kwanza Januari 17 dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Na baada ya hapo watavaa Zambia na ndipo watakamilisha na Congo DRC. Mimi naitwa Josephat Jeremia. Subscribe YouTube yetu channel ya Bongo Bright TV kwa habari kama hizi kemkem za michezo na burudani. Wasalamu, tukutakie siku njema kabisa.